KUONGOZA kunahitaji neema ya Mungu, bila kujali unaongoza nini. Na hii inaenda hivi mpaka kwenye kila jambo ambalo umeitwa na Mungu kulifanya. Kufanya biashara bila neema ya Mungu, hiyo biashara itakuwa mzigo mzito. Kufanya huduma bila neema ya Mungu, hiyo huduma itakuwa nzito. Wale wana wa Asafu, nataka niwaambie, kusimama hapa mbele ukamwimbia Mungu bila neema ya Mungu, nyimbo hizo zitakuwa mzigo mzito. Utajifunza kuimba, watakuja walimu wa sauti, watakufundisha miaka na miaka, lakini bila neema ya Mungu uimbaji utakuwa ni mzigo mzito. Wana wa Benaya, waombaji, bila neema ya Mungu kuomba ni mzigo mzito, hautaweza, hautaweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna involve sacrifices, kuna dhabihu na kafara inayotakiwa kutolewa ili kumtumikia Mungu. Hakuna namna yoyote ambayo ni nyepesi ya kumtumikia Mungu ambayo utasema ya kwamba sihitaji neema ya Mungu. Hata kupanga viti tu kwenye nyumba ya Mungu kunahitaji neema. Kusafisha, kufagia fagia humu kunahitaji neema ya Mungu. Ili mradi tu ilishaitwa ni kazi ya Mungu, inahitaji neema ya Mungu.